Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba inasemekana kwamba Diamond Platnumz bwana, ni kwamba inawezekana karudiana na Zuchu, no, na Tanasha Donna Oketch kumradhi. Ni kutokana na jinsi ambavyo Mama Dangote ni kama anamkaribisha Naseeb Junior nyumbani. Sasa inasemekana kwamba Diamond pamoja na Tanasha waliachana muda mrefu, lakini ni kwamba Mama Dangote yeye mwenyewe kwa jinsi inavyoonekana aliweza kumposti Naseeb Junior. Alimposti Naseeb Junior kupitia Insta story yake, na hii ni kiashiria kabisa kwamba sasa hivi upendo ameuhamisha kwa Tanasha. Kwa nini? Mama Dangote ameshifti upendo kutoka kwa Zari kwenda kwa Tanasha kwa sababu Zari amekosa sifa kwa kipindi hiki, na unaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni bora kuliko Zari ambaye anaonyesha mambo yake hadharani, kwa sababu unaambiwa kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye mwenyewe Mama Dangote kuna hizi rumors ambazo zilikuwa zinamuhusu Tanasha kuwa na mahusiano na Omah Lay, lakini bado hazijathibitishwa kwa sababu hakuna mtu wa karibu ambaye anawapa taarifa kuhusiana na hilo jambo. Lakini sasa tunaona kwa upande wa Zari ni kama lina nguvu sana, lina nguvu mno, kitu ambacho kinamfanya Mama Dangote aamini yanayoendelea kuwa ni kweli. Sasa basi ni kwamba inasemekana kwamba Mama Dangote alimposti Naseeb Junior kwa lengo la kuweza kuashiria kabisa kwamba sasa hivi ni kipindi cha Tanasha. Sasa ataposti wapi wajukuu wa Zuchu, kwa sababu Zuchu bado hajaoa, hajazaa mtoto na Diamond. Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi anahamishia upendo kwa Tanasha kwa sababu Zari tayari ashamzingua Mama Dangote, na Mama Dangote kakasirika baada ya kuona Zari yuko na kibenteni. Sasa unaambiwa kabisa kwamba Naseeb Junior sasa ndio chanzo sasa cha Diamond kurudiana na Tanasha, kwa sababu kipindi kile Tiffah ndiye alikuwa ni chanzo cha Diamond kurudiana na Zari, kwa sababu Diamond Platnumz anawasikiliza zaidi watoto wake kuliko kitu chochote kile. Na inawezekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch inawezekana mwanae Naseeb Junior ndiye atakayemrudisha babake nyumbani, kwa sababu tunaona Diamond Platnumz alikuwa karibu na Zari, na mwisho wa siku mambo yakawa ni yente, au sio? Na unaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ametumia advantage ya Zari, udhaifu wa Zari kukaa kimya, kwa sababu Zari ameonekana kuweka mambo hadharani. Au sio? Na inawezekana kabisa kwamba hii kitu inaonekana ikaja ikamletea shida zaidi, au sio? Ikamletea shida zaidi Zari, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inawezekana Mama Dangote asimposti tena Zari wala watoto wake wa kipindi hiki, kwa sababu itakuwa ni ugomvi mwingine. Itakuwa ni ugomvi mwingine kwa sababu Zari the Boss Lady ameonekana naye pia kuingia katika mchuano mkali yeye pamoja na Zuchu. Sasa ni kitu ambacho kinaonekana sasa kama ameshindwa. Ni kama ameshindwa na mambo yamekuwa magumu. Sasa ngoja niangalie ile post ambayo aliweza kuiweka team Tanasha, na tunaona waliweza kuweka picha ya Mama Dangote. Na inaonyesha kabisa kwamba waliona kabisa kwamba kwa pengine bi mkubwa amemiss NJ. Wakaandika NJ Grandma. NJ Grandma manake bibi yake Naseeb Junior, au sio? Na hapa tunaona ni kama kuna mfanano kwa mbali sana bibi yake Naseeb Junior, au sio? Ni siku 7 zimepita na tunaona comment zilikuwa kama zifuatavyo. Mwingine sema kwamba grandma is regretting but it is too late. Manake anajuta. Anajuta lakini tayari ndio hivyo, tayari muda ushaisha.
Manake aliweza kufanyaje? Aliweza kumblock Naseeb Junior, na baada ya kumblock Naseeb Junior headline zikawa kubwa sana, au sio, kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini amemblock Naseeb Junior? Kakosewa nini? Na inawezekana kabisa kwamba alimblock kwa sababu Tanasha Donna Oketch aliweza kumblock Mama Dangote kitambo sana. Kwa hiyo ni kama zile hasira anazipeleka kwa mjukuu. Sasa ni kitu ambacho Mama Dangote kumblock Naseeb Junior inaonyesha kabisa kwamba ni kitendo kibaya zaidi. Sasa hivi ni kwamba anataka kurudi kwa Tanasha ili aweze kumuumiza roho Zari na kuweza kutulia. Na tunaambiwa kabisa kwamba Zari amekosa sifa zote kwa Mama Dangote, na Mama Dangote anaonekana kabisa kwamba kuchukizwa na mambo yanayoendelea, kwa sababu pia tunaambiwa kabisa kwamba baada tu ya Zari kuonyesha yupo na mwanaume mwingine, Mama Dangote ameanza chokochoko, anaweza kumpiga matukio Zari mpaka akubali kwamba amezingua. Na tunaona sasa hivi issue ya Zuchu inaonekana kweli kumkereketa Zari. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa pili atamposti mjukuu mmoja tu ambaye ni Naseeb Junior. Kwa nini ataposti mjukuu mmoja tu? Kwa sababu kwa bahati mbaya naweza kusema au kwa bahati nzuri tunaona mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan ni kama ametengwa hivi kidogo. Kwa hiyo ni kwamba ugomvi mkubwa sana kati ya Mama Dangote na Hamisa Mobetto ndio maana anafanya ashinde kumposti Dylan. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa anapostiwa Naseeb Junior tu, na kama atakuwa anapostiwa Naseeb Junior basi inawezekana kabisa kwamba hata zile caption za Love You Daddy kutoka kwa Tiffah kwenda kwa Diamond tukazikosa. Kwa sasa hivi inawezekana kabisa kwamba Diamond Platnumz atabase zaidi zaidi kwa Naseeb Junior, na kukua na anaongea kwa kipindi hiki, kwa ni kitu ambacho Diamond Platnumz ni kama anajiandaa kurudi kwa Tanasha na pengine kuzungumza na mtoto wake. Tutakuwa tunaona vitu mbalimbali, pia tutaona video call, tutaona mambo mengi mazuri, lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch anamweka mbali kijana wake na baba yake, kwa sababu baba yake aliweza kufanya kitu kibaya kabisa. Na tunaambiwa kabisa kwamba baada ya Diamond kuonyesha kabisa kwamba yuko karibu na Zari, yuko karibu na Tanasha Donna Oketch na kutotoa matunzo ya mtoto inavyosemekana, lakini inaonekana kabisa kumuumiza zaidi Tanasha, na ndio maana haposti picha mpya wala haposti kitu chochote cha mwanae. Kwa hiyo anasema kwamba pengine labda anangoza kumvalisha sijui vipi, mambo ni mengi, maneno yamekuwa mengi, lakini inawezekana na maana kubwa sana kutomposti Naseeb Junior. Unaona maoni gani kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.